Kitoto nitakuja nikubake kabisa wewe.
Utaanzia wapi?
Nitakubaka wewe mtoto wewe.
Naenda kukusema kwa mama.
Na hapo ni mimi tu natumia ustaarabu. Angekuwa yule mwanangu Kidimani sasa angekuwa ameshakubaka. Yaani yeye waga acheleweshi yule.
Naenda kukusema.
Sasa bwana, mimi nimekuita hapa tuongee jambo moja. Na kawaida wanasema mtu mzima akosei. Mtu mzima ni dawa, na hapo ulipo wewe una mafua, kwa mimi ndo dawa yako.
Ndio.
Na Waswahili wanasema kwamba ukipenda boga, penda na ua lake. Sasa wewe ndo ua lake. Mimi mke wangu kichwani ni boga. Sasa wewe hapo wewe ndo ua lake. Wewe bwana, wewe unajua kwamba wewe ni mtoto wake na mke wangu.
Nalijua.
Sasa lakini mimi sio baba yako. Hilo nadhani unalitambua hilo.
Nalijua.
Mimi ni baba yako wa kambo. Na ukizingua nitakupiga hata makofi sasa hivi. Mtu mzima akosei. Mimi bwana nimemoa mke wangu. Kwanza mimi mwanzo nilitaka nibishe. Ana mtoto mkubwa, ni mtoto anataka mlingane na baba yake umri. Hapo ndo mke wangu kidogo hapo na mimi aliniacha, yani mimi ni baba yako sawa, lakini sasa mimi nashangaa mimi na mwanangu tunalingana umri. Lakini kwa kuwa mimi ni baba yako wa kambo, hiyo nadhani hiyo tusidiscuss sana hiyo. Sasa inabidi na wewe ifike mahala mwanangu uolewe. Yaani inabidi ifike mahala mwanangu uolewe. Wewe ni mwanamke mzuri sana, lakini sema sasa naona kwenye upande wa kuolewa tutaanza kucheleweshana. Sasa sikia, mimi kama baba yako sasa hii naongea na hii ni amri, sio ombi. Ukibisha tu nyumbani kwangu unaondoka. Mtoto asipomsikiliza baba yake fukuza ndani kabisa. Mimi leo hii mfano naweza kukwambia labda nataka nizae na wewe mwanangu, utanikatalia? Mfano unaosongea lolote nitakutandika hata makofi sasa hivi. Mimi ni baba yako wa kambo, mimi na wewe hatuna damu hata moja yani. Mimi nataka kuzaa na wewe. Mbavu ni nani mtoto mzuri mchawi wewe. No, na hiyo nishasema ni lazima na kawaida hata ukienda serikalini wanasema kwamba mtu mzima akosei. Na pili, mtu mzima ni dawa. Hivyo vyote kama umeviweka akilini hivyo. Na wanasema asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Guu lako litavunjikaje? Pale nitakapokuambia kwamba mwanangu ondoka nyumbani kwangu uende. Maana hujataka kusikiliza la mkuu. Kawaida tena hata tukienda mahakamani, mahakama mimi itanilinda, mtu mzima akosei. Mwanangu mimi nataka kuzaa na wewe. Ukipenda huwa penda na boga lake. Mke wangu kichwani mwake ni boga, wewe ndo ua lake.
Sasa wewe kama babangu, wewe nakuchukulia kama babangu. Inawezaje wewe unitongoze mimi? Yaani unalala na mama yangu humo ndani, alafu wewe unakuja kunitongoza eti umependa mboga na ua lake.
Mtu mzima akosei, nitakutandika hata kofi na usiongee lolote.
Unipige mimi? Utaanzia wapi?
Kitoto kishakuwa kichawi nini?
Utaanzia wapi?
Inabidi na nyumbani kwangu wame. Yaani asiyemsikiliza baba yake, yani ni mshenzi kabisa asiyemsikiliza baba yake.
Eti unasema asiyesikia la mkuu vunjika guu. Nani huyo mkuu tumuone ili tusije kuvunjika? Labda hao vilema wote waliovunjika hawajasikia hilo la mkuu. Sasa kama ulivyosema kwamba asiyesikia la mkuu vunjika guu, kwa maana hiyo vilema wote hao walivunjika miguu hawakusikia la mkuu.
Au hawakuwasikiliza wakubwa wao wale. Ndo akavunjika guu.
Kwa hiyo natakaje sasa wewe? Unachotaka ni nini kwangu?
Wewe kitoto nitakuja nikubake kabisa wewe.
Utaanzia wapi?
Nitakubaka wewe mtoto wewe.
Naenda kukusema kwa mama.
Na hapo ni mimi tu natumia ustaarabu. Angekuwa yule mwanangu Kidimani sasa angekuwa ameshakubaka. Yaani yeye waga acheleweshi yule.
Naenda kukusema kwa mama.
Anakubaka asubuhi kweupe.
Ataanzia wapi? Naenda kukusema kwa mama.
Eti kinalia kibibi kizima, eti kinalia na ni kimtu kizima.
Naenda kukusema. Naenda kukusema kwa mama, umenipiga kisu unanilazimisha.
Wewe mtoto wewe tusivunjiane heshima. Wewe mtoto tusivunjiane heshima wewe.
Naenda kukusema wewe ndio umevunja heshima.
Hapa sijui ndoa ndo imeshavunjika na hiki kitoto hivyo ukiona ni kishenzi kishenzi kabisa kinaenda kunivurugia ndoa. Sasa hivi mke wangu wa shule nikikaa vibaya nitacheza naye mbali kabisa na ataniacha. Alafu wewe mtoto unaenda kumwambia mama yako na ulikuwa unataka unibake.